Habari wakati huu na karibu sana katika taarifa yetu ya habari usiku wa leo. Mimi ni Raymond Nyamwihula.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangezi.
Kama ilivyo ada katika taarifa yetu ya habari, tunaanza kwa kuangalia yale tulionayo usiku huu.
Namibia wametuhakikishia kwamba watahitaji kiwango fulani cha nafaka.
Serikali yawahakikishia wakulima wa mahindi soko la uhakika nje ya nchi ikiwamo Zimbabwe na Namibia.
Vitambulisho 764 katika zoezi la uhakiki tulilolifanya havijulikani viko wapi.
Watumishi wa serikali mbaroni Songwe kwa upotevu wa pesa za vitambulisho vya ujasiriamali.
Zamani sisi napata kama tani 5 mpaka tani 8 kila mwezi, lakini mwezi hii imeongeza kama mara mbili mara tatu.
Mifuko ya plastiki inayopigwa marufuku na serikali yageuka fursa ya kiuchumi kwa kiwanda huko Mwanza.
Na wakati DRC wakijiandaa kumzika waziri mkuu wa zamani Etienne Tshisekedi, Angola wavutana maziko ya Jonas Savimbi. Naam, unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter. Tupatikana kwa jina la Azam TV TZ.
Na tuanze na taarifa hii ya serikali ambayo imesema itaanza kununua mahindi na nafaka nyingine kutoka kwa wakulima na kisha kuyauza nchi jirani zenye uhitaji ikiwemo pamoja na Zimbabwe na Namibia. Waziri wa Kilimo Josephat Asunga amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na Azam News. Hii ni baada ya Rais Dr. John Magufuli akiwa ziarani Zimbabwe kubainisha kuwa Tanzania itauza tani 700,000 za mahindi nchini humo, kauli iliyopokewa kwa matumaini na wafanyabiashara na wakulima wa mahindi nchini wakiamini hilo ni soko la uhakika. Esther Malisa ana taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa Waziri Asunga, Tanzania inazalisha jumla ya tani milioni 16.8 za mahindi, ambapo mahitaji ya nchi ni tani milioni 13.5, huku ziada ikiwa ni tani milioni 3.3 ambayo ndiyo itauzwa nje ya nchi. Waziri Asunga amesema Zimbabwe inahitaji jumla ya tani 800,000 pamoja na nafaka nyingine ikiwemo mchele, na kubainisha kuwa Namibia pia inahitaji nafaka kutoka hapa nchini. Pia Waziri Asunga ameainisha utaratibu utakaotumika kuhakikisha zoezi hilo linafanikiwa bila kuwepo kwa vikwazo vyovyote.
Tutatumia taasisi zetu mbili, yani taasisi ya NFRA, wakala wa chakula cha taifa, ambaye naye tutaangalia akiba aliyo nayo, tutaweza kuwapelekea wale wenzetu wa Zimbabwe wakiwa ni marafiki zetu, wakiwa ni ndugu zetu, ni kaka zetu, ni baba zetu, ni wadogo zetu wengine. Kwa hiyo lazima tuwapelekee chakula, lakini pia tutatumia bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko ambao kwa mujibu wa sheria ina kazi ya kufanya biashara. Kwa nao watanunua, watapewa uwezo, watanunua mahindi na kwenda kuyapeleka huko na mazao mengine ya nafaka mengine yote yanayohitajika, watafanya hivyo. Lakini tatu, wakulima, wafanyabiashara, wajasiriamali, yoyote mwenye mahindi ni wakati mwafaka sasa aende katika vituo vyetu vya NFRA au bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko, atoe taarifa kwamba yeye ana mahindi kiasi gani, ana tani ngapi, na hizo tani sasa tuweze kuzijumulisha na zile tani ambazo tunazo kwenye akiba kusudi tuweze kujumuisha pale na tuwapelekee wale wenzetu wa Zimbabwe na tuweze kuwauzia.
Ni katika soko maarufu la nafaka hapa jijini Dar es Salaam la Tandale, ambapo tumekuja kupata maoni kutoka kwa wafanyabiashara hawa baada ya kauli ya Rais Dr. John Pombe Magufuli akiwa ziara ya kikazi nchini Zimbabwe na kusema sasa Tanzania itaanza kuuza mahindi nje ya nchi ikiwemo Zimbabwe, ambapo Tanzania ina chakula cha kutosha, na kwa msimu uliopita basi Tanzania ilibakiwa na akiba ya tani milioni 3.3.
Tunapaswa kabisa lazima tuwekeze katika kilimo cha uwekezaji ambao unaweza ukasaidia wafanyabiashara au wakulima kuuza mazao yao kwa faida.
Gavi wa kule vijijini, mabwana shamba ndio wanatakiwa kule wawaelimishe ni wakulima wetu kwamba waweke nani mazao yao katika hali nzuri na kuweza ni kupeki katika mifuko mizuri, basi ni tuweze kuuza nje kama hivyo.
Wakulima mkoani Rukwa wanasema hiyo ni fursa kwao ambayo inawaongezea hamasa kurejea kwenye msimu ujao wa kilimo cha mahindi, zao ambalo uzalishaji wake ulishuka katika msimu huu baada ya kukosekana kwa soko la uhakika.
Sisi ni kweli tumelipokea vizuri kwa sababu tulikuwa tunahangaika na mazao tukilima, hatuna soko la kuuza la kudumu.
Nyingine wanakuwa wamefunga mipaka. Yote yalikuwa ni tatizo, ilikuwa ni changamoto kwa mkulima, lakini kwa hali hii imetupa hamasa na tutalima kwa nguvu.
Pamoja na kuishukuru serikali kwa jitihada za kutafuta soko, wakulima na wafanyabiashara mkoani Ruvuma wameiomba serikali kuhakikisha soko la uhakika linapatikana ili waweze kuuza mazao yao kwa bei yenye kutoa unafuu.
Kama fursa ambayo imetangaza Rais, tutaangalia kwa sababu naweza kwamba nimetafuta soko lipo sehemu fulani, lakini ikawa sipati, ikawa hali ya mahindi ikawa chini ya bei.
Tukiyapata masoko ya nje, naamini hata bei itakuwa juu zaidi. Nadhani thamani ya fedha zinatofautiana na nchi yetu.
Wakulima wa mahindi mkoani Njombe nao hawakuwa tofauti na wenzao kwa kuonesha imani ya kurejea kwa ari kwenye kilimo cha zao hilo.
Likishakuwa lipo, maana yake na sisi sasa tutaongeza juhudi ya uzalishaji. Mwaka jana watu wengi wamekata tamaa, hawakuongeza uzalishaji, wengi waliacha kulima mahindi.
Mwaka jana ilikuwa debe ni shilingi 3,000, ikaja ikapanda shilingi 6,000, ila kwa mwaka huu imepanda hadi shilingi 7,000 debe. Ila kwa kauli ya Rais, kwa jinsi alivyotusaidia, tunajua zao la mahindi litapanda bei sana.
Tanzania itaendelea kuuza nafaka kwa nchi mbalimbali zitakazokuwa na uhitaji, na hii ni baada ya kuwa na hakika ya kuwa na uzalishaji wa uhakika. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Watumishi 7 kati ya 14 wa kata mbalimbali za halmashauri ya Mbozi mkoa wa Songwe wametiwa mbaroni na jeshi la polisi kwa tuhuma za upotevu wa fedha shilingi milioni 15 za mauzo ya vitambulisho vya wajasiriamali, huku 7 waliosalia wakitakiwa kujisalimisha haraka iwezekanavyo. Rose Magwe anatueleza zaidi.
Hivi ndivyo walivyochukuliwa watendaji hao wakati walipokuwa katika kikao kilichoitishwa na mwenyekiti wa halmashauri hiyo, lengo likiwa ni kuzungumza na watumishi na kumtambulisha kaimu mkurugenzi kwa watumishi hao.
Vitambulisho 764 katika zoezi la uhakiki tulilolifanya havijulikani viko wapi. Na vitambulisho 764 hapo tunaongelea fedha isiyopungua milioni 15. Kwa hiyo serikali kwa maana ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alishatoa agizo na linatekelezwa hivi leo kwamba watendaji wote wanaodaiwa vitambulisho wote watachukuliwa, wataingia mikononi mwa jeshi la polisi, watahojiwa, lakini panapobidi watafunguliwa kesi mahakamani ili waweze hatua za kisheria zifuatwe.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa halmashauri hiyo amesema amekuja na mikakati mipya ya kuwadhibiti watumishi.
Ni kufunga mifumo ya kamera, tunasema CCTV. Hizi kamera zitaonyesha nani anafanya nini na kwa wakati gani. Pia tutafunga mfumo wa utendaji kazi. Kila mtu mahali alipo atatueleza malengo yake, kiasi kwamba itamrahisishia mkurugenzi kujua kwamba nani amefanya nini na kupima ufanisi wa kila mtumishi kwa maana ya performance indicator ya kila mtumishi.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa halmashauri ya Mbozi Eric Minga amemwagiza kaimu mkurugenzi Halima Mpita kuwarudisha kazini watumishi wote waliofukuzwa kazi na walioshushwa vyeo na aliyekuwa mkurugenzi aliyemaliza muda wake na kumtaka kuwapangia kazi nyingine haraka iwezekanavyo.
Kukamatwa kwa watu hawa ni matokeo ya makusanyo ya fedha za vitambulisho ambapo yalitakiwa yawasilishwe katika ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ama katika akaunti ya halmashauri, lakini fedha hizo hazikufika mpaka hivi sasa. Jukumu lililopo mbele yao ni kulipa fedha hizo ama kufikishwa katika vyombo vya sheria na sheria ifuate mkondo wake. Rose Magwe, Azam News, Songwe.
Agizo la serikali la marufuku ya matumizi ya mifuko ya plastiki nchini limegeuka fursa kwa watengenezaji wa bidhaa zinazohitaji malighafi za plastiki, kikiwamo kiwanda cha Falcon cha Igogo jijini Mwanza, ambacho katika kipindi cha mwezi mmoja kimeongeza ukusanyaji wa mifuko hiyo kutoka tani 7 hadi 20. Kiwanda hicho kinachotengeneza bidhaa ngumu za samani kwa kutumia plastiki kinaunga mkono harakati za utunzaji wa mazingira kwa kuondosha taka mitaani, ambapo kimeiomba serikali kuwauzia mifuko yote inayokusanywa nchini. Innocent Alois amefika kiwandani hapo.
Mei 31 ni siku ya mwisho ya matumizi ya mifuko ya plastiki kama ilivyoelekezwa na serikali.
Serikali imeamua kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki ili kuepusha athari za mazingira zinazoendelea kujitokeza.
Zoezi la ukusanyaji wa mifuko hiyo linaendelea katika maeneo mbalimbali nchini, ambapo jijini Mwanza kiwanda cha Falcon kinachotengeneza bidhaa za plastiki ni miongoni mwa walioona fursa.
Nanunua hiyo takataka na mfuko ya plastiki kwa bei ya 180 kwa kilo. Hii mwezi wa 5 sisi mepata zaidi ya kawaida. Zamani sisi napata kama tani 5 mpaka tani 8 kila mwezi, lakini mwezi hii imeongeza kama mara mbili mara tatu, imefika mpaka tani 20.
Shughuli kubwa inayofanyika hapa ni urejereshaji wa bidhaa za plastiki zikitengenezwa mbao, madawati, meza na fenicha mbalimbali.
Au vitu nyingi natengeneza na mti, lakini hii ni alternative ya hiyo. Sisi na save mazingira. Sisi natengeneza kama madawati ya shule na pallet kuweka mazigo, manake hii na alternative ya wood.
Rajat Gupta ni meneja uzalishaji wa kiwanda hiki. Anasema licha ya ajira rasmi 35 kiwandani hapa, anatoa wito kwa wasio na ajira kwa mawakala wa usafi mazingira wakikusanya taka za plastiki na kuziuza kiwandani hapo.
Mimi nataka na invite ile watu wa Tanzania na watu wa Mwanza nalete kama mfuko ya plastic, sisi nanunua hapa. Ile material tofauti ni bei tofauti, sisi nanunua yote.
Wakati uongozi wa kiwanda cha Falcon ukiomba serikali mifuko yote ya plastiki inayokusanywa nchini ipelekwe kwao, wakazi wa jiji la Mwanza wameiomba serikali itazame upya bei ya mifuko mbadala.
Hii mifuko ya ambao serikali inapendekeza ni rafiki wa mazingira, kwa shida yake bei ni kubwa.
Hali yenyewe maisha hii ni ngumu, maana hii tulikuwa tukitumia kama ule wa 100 au wa 500 hata wiki inamaliza, lakini sasa hivi ni miepesi.
Hizi ni mbao zilizotengenezwa kutokana na bidhaa chakavu za plastiki, ambapo kiwanda hiki tangu serikali ipige marufuku imeongeza ukusanyaji wa bidhaa chakavu za plastiki pamoja na mifuko ya plastiki kutoka tani 10 hadi kufikia tani 20 kwa mwezi katika kipindi cha mwezi huu wa 5. Kutoka hapa katika kiwanda cha Falcon kinachotengeneza bidhaa za plastiki zikiwepo mbao, mimi naitwa Innocent Alois wa Azam News.
Huko jijini Dodoma, ikiwa imesalia siku moja ya matumizi ya mifuko ya plastiki hapa nchini, wafanyabiashara wamelalamikia bei kubwa ya mifuko mbadala inayozalishwa kwa sasa, wakidai hawawezi kumudu gharama hizo. Alan Silveri amezungumza nao.
Nje kidogo ya soko kuu la Majengo ambapo idara ya mazingira kutoka ofisi ya makamu wa rais NEMC wametembelea katika soko hili kwa lengo la kuangalia mwitikio wa wananchi katika kutumia mifuko mbadala. Lakini kubwa zaidi tumezungumza na wafanyabiashara wa soko hili ambapo wanalalamikia uwepo wa bei kubwa ya mifuko mbadala, huku wakiiomba serikali kuangalia namna ya kupunguza bei ya mifuko hii ambayo inaingia kwa ajili ya matumizi ya sasa.
Kama mimi hapa nauza nanili nyanya, nanunua hapa boksi 45,000. Iye 45,000 napata elfu ngapi? 5,000. Nikinunua mifuko 2,500 au nikinunua 12,000 mifuko siwezi. Sasa nitakuwa nafanya kazi haina maslahi.
Lakini sasa kutokana na hali ya nani ya serikali imekataza mifuko hii ya plastiki. Sasa hii mifuko mikubwa, hii mifuko ambayo inatoka sasa hivi ni gharama kubwa sana kumpa mteja tu hivi hivi, inatugharimu sisi. Tuko tunaomba serikali ijaribu kuangalia hili swala, hii mifuko iendelee kubaki.
Mimi naona serikali jinsi ilivyofanya kwa kubadili mifuko hii hapa itoke, wamefanya vizuri, ila walete Kutokana na kiwango jinsi ilivyokuwa inatumika hadi ya bei ndogo, mwenye hali ya chini apate, mwenye hali ya juu apate.
Mkurugenzi wa idara ya mazingira kutoka ofisi ya makamu wa rais Profesa William Mwegoha, mbali na kukiri kuwepo kwa tatizo hilo, amewasihi wafanyabiashara kuwa wavumilivu hasa katika kipindi hiki cha mpito.
Hapa mwanzoni lazima tutegemee kwamba kidogo kutakuwa na shida, kwa sababu wauzaji wale wengi ambao wanatakiwa kutengeneza mifuko mbadala wamekuwa wanajipanga, lakini tunaamini kabisa nguvu ya soko, jinsi ambavyo wale watakao wanazalisha mifuko mingi ndivyo jinsi ambavyo na bei itaanza kuwa inashuka.
Juni mosi mwaka huu ndio mwisho wa matumizi ya mifuko ya plastiki kama katazo la serikali linavyoelekeza. Kutoka hapa jijini Dodoma, mimi ni Allen Silveri, Azam News.
Juni mosi inayotajwa wala si mbali, ni Jumamosi ijayo tu. Nako Zanzibar, serikali ya Mapinduzi imepigilia msumari katazo la matumizi ya mifuko ya plastiki visiwani humo na kueleza jinsi katazo hilo kwa upande wa Tanzania bara litakavyosaidia usimamizi wa marufuku hiyo visiwani Zanzibar. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, Mohamed Aboud, ameeleza hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaamini kuwa upigaji marufuku utengenezaji, uuzaji wa mifuko ya plastiki Tanzania bara utasaidia sana usimamizi wa marufuku ya mifuko ya plastiki Zanzibar. Aidha, upigaji marufuku huo utaipandishia hadhi kimataifa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika masuala ya kulinda na kuhifadhi mazingira. Kutokana na marufuku hiyo iliyopo Tanzania bara, naomba nitoe wito kwa wakazi wote wa Zanzibar wanapokwenda Tanzania bara kuheshimu katazo hilo kama vile ambavyo wanaheshimu katazo hilo hapa Zanzibar.
Kubadilisha mindset ya watu sio kitu rahisi. Watu wakaidi, hawataki kufuata sheria, lakini sasa serikali ishatoa tamko rasmi. Kuanzia leo hatumvumilia mtu yoyote, kwa sababu kama mheshimiwa alivyosema pale tuna muhali. Sasa hivi mambo ya muhali we are not going to allow, hatutoruhusu. Sasa hivi sheria itachukua mkondo wake. Kwa mtu yoyote ataonekana na mfuko plastiki, sheria itachukua mkondo wake.
Ni Farhat Mbaruku huyo, mkurugenzi idara ya mazingira huko Zanzibar. Wakati maandalizi ya maziko ya mwili wa waziri mkuu wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kiongozi wa upinzani nchini humo Etienne Tshisekedi yanaendelea katika uwanja wa Mashujaa mjini Kinshasa, huko Angola mzozo umeibuka kati ya serikali na upinzani juu ya mipango ya kuuzika upya mwili wa aliyekuwa kiongozi wa vuguvugu la waasi wa UNITA Jonas Savimbi. Kifo cha Savimbi kilitokea miaka 17 iliyopita na kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa takriban karibu miongo mitatu. Taarifa hii inaangalia zaidi maandalizi ya maziko ya Savimbi na Tshisekedi.
Migogoro ya kisiasa katika nchi zote mbili jirani ilisababisha mazishi ya heshima kwa viongozi wanasiasa wa upinzani kutofanyika. Tshisekedi alifariki dunia Februari mosi 2017 mjini Brussels, Ubelgiji, wakati wa utawala wa Rais Joseph Kabila, na mwili wake kushindwa kurejeshwa nyumbani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa mazishi hadi wakati huu ambapo mtoto wake Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo amekuwa rais wa nchi hiyo. Felix Tshisekedi aliingia madarakani baada ya uchaguzi mkuu nchini humo uliofanyika mwishoni mwa mwaka uliopita wa 2018. Wafuasi wa Tshisekedi ndani na nje ya Kongo wameonyesha kufurahishwa na hatua ya kurejesha mwili wa mwanasiasa huyo.
Voilà, c'est un peu ça, c'est un moment très fort.
Ni wakati muhimu sana, ni wakati wa kuonyesha upendo, wakati ambao watu wamekuwa wakiusubiri kwa muda mrefu sana, na hilo linakwenda nje ya kile kinachoelezwa kuwa ni siasa.
Qui transcende au-delà de tout ça.
Nous devons reconnaître ce qu'il a fait
Ni lazima tueleze alichokifanya na anastahili heshima hii. Kinachofanyika leo kinahusiana na harakati zake.
par rapport à son combat.
Na huko Angola, wafuasi wa UNITA walikusanyika katika uwanja wa ndege kusubiri mwili wa kiongozi wao wa zamani Jonas Savimbi kuwasili. Serikali ilikuwa inataka kukabidhi mwili wa Savimbi kwa wawakilishi wa UNITA, ambacho sasa ni chama cha upinzani, ili wauzike nyumbani kwao Juni mosi. Hata hivyo, makabidhiano ya mwili hayakufanyika na kila upande sasa unaulaumu upande mwingine, huku Helena Savimbi, mmoja wa watoto wa kike wa kiongozi huyo wa waasi, akiilaumu serikali kwa kutoheshimu mkataba. Serikali nayo imeishutumu UNITA kwa kushindwa kuchukua mwili Jumanne kama walivyokubaliana. Savimbi aliuawa katika mapigano na serikali mwaka 2002 na kuzikwa katika jimbo la magharibi mwa Angola la Moxico. Kifo chake kiliwezesha kufikiwa kwa mkataba wa amani na hatimaye kujumuishwa kwa waasi wa UNITA katika mchakato wa kisiasa.
Ni taarifa ya Ben Mwang'onda. Bado upo nasi katika Azam News. Mimi ni Raymond Nyamwihula, mwenzangu ni Fatuma Almas Nyangasa. Bunge laipitisha bajeti ya mambo ya nje. Waziri Kabudi asema diplomasia itaimarishwa zaidi duniani. Na serikali yasema ziara ya Rais Magufuli iliyomalizika ni sehemu ya maandalizi ya mkutano wa SADC.
Naam, unaendelea kuangalia Azam News. Mimi ni Fatma Almas Nyangasa, mwenzangu ni Raymond Nyamwihula. Bunge limepitisha bajeti ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ambayo ni zaidi ya shilingi bilioni 166 kwa mwaka wa fedha 2019/20, ikiwa na upungufu wa shilingi bilioni 14 kwa bajeti ya mwaka 2018/19 ambayo ilikuwa ni shilingi bilioni 180. Katika bajeti yake, Waziri Profesa Kabudi amesisitiza Tanzania itaimarisha zaidi ushirikiano wa kidiplomasia na nchi mbalimbali duniani kama anavyotueleza hapa Temaluge Kasuga.
Mkutano wa 15 kikao cha 39 hapa mjini Dodoma. Mapema Profesa Palamagamba Kabudi amewasilisha taarifa ya makadirio ya bajeti ya mapato na matumizi ya mwaka 2019-2020 ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki sambamba na kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama.
Pamoja na mambo mengine, wizara imepanga kutekeleza majukumu yake ili kufikia malengo yafuatayo: kulinda na kutetea misingi ya taifa ndani na nje ya nchi, kutekeleza sera ya mambo ya nje inayoweka msisitizo katika diplomasia ya uchumi, kufuatilia na kusimamia utekelezaji wa mikataba mbalimbali iliyosainiwa kati ya nchi yetu na nchi nyingine, kuratibu mkutano ya tume ya pamoja za kudumu za ushirikiano wa kufuatilia utekelezaji wa makubaliano yaliyofikiwa.
Ukawadia wasaa wa bunge kuchangia makadirio ya bajeti hiyo ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki.
Nilitaka kujua ni kwa sababu gani baada ya kurudisha baadhi ya watumishi hamja wa replace kwenye balozi hizo kiasi kwamba hii ina reflect kabisa na kwenye hii mishahara. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba kumekuwa na tatizo kubwa sana la utendaji na ndiyo maana tunasema sasa ni lazima waziri anapokuja kuwind up atuambie baada ya kupunguza maafisa wa balozi ni kazi gani mmefanya kuhakikisha kwamba wanawa replace ili kazi ziweze kwenda.
Kwamba kwenye nchi yetu tunayo katiba na tunazo sheria za haki za binadamu, na namna ambavyo mtu atakuwa anahisi haki za binadamu zimevunjwa aende kwenye vyombo vya sheria kwenda kufuata haki hizo. Nitumie nafasi hii kushauri vitu viwili. Cha kwanza ni shauri serikali, niombe Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, semeni juu ya haya mambo, tusiache watu wakachafua nchi yetu. Mheshimiwa Kabudi, umeenda Geneva, umetoa taarifa nzuri, umesifiwa, lakini huku ndani watu hawajui.
Baada ya bunge kupata nafasi ya kuchangia mjadala huo wa bajeti ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, waziri mwenye dhamana alipata nafasi ya kujibu baadhi ya hoja ambazo zimeelekezwa katika wizara yake.
Na ni imani yangu inshallah katika mwaka unaokuja huu wa fedha ambao tutauanza baada ya bunge hili la bajeti kukamilika, tutaendelea kutekeleza vipaumbele vyote vilivyopo. Moja, hatutakaa kimya nchi yetu inapobezwa. Hatutakaa kimya nchi yetu inapotukanwa. Hatutakaa kimya nchi yetu inapochokozwa. Tutajibu, tutafafanua, tutaeleza. Tulifanikiwa Geneva, tutafanikiwa New York na tutafanikiwa mahali popote. Huu sio wakati wa kukaa kimya. Huu sio wakati wa kupuuza. Kila linalotolewa lijibiwe, tena lijibiwe kwa starehe, kwa stahili kabisa.
Ni mjadala wa siku moja wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Nchi na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, ambapo waziri mwenye dhamana Profesa Palamagamba Kabudi amesema kwamba serikali itaendelea kulinda taswira ya Tanzania katika nchi mbalimbali duniani na endapo itatokea shutuma zozote hawatosita kuzitolea ufafanuzi. Lakini pia ametoa wito kwa jumuiya za kimataifa pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali kwamba endapo linatokea tatizo lolote basi wasisite kushauriana na serikali kabla ya kuzitoa tuhuma hizo. Kutoka hapa mjini Dodoma, Temaluge Kasuga, Azam News.
Na nimezungumza na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi juu ya utendaji kazi wa balozi za Tanzania katika kuitangaza diplomasia ya uchumi.
Tunafanya tathmini ya kila ubalozi na kuona ni kwa kiasi gani ubalozi huo umetekeleza diplomasia ya uchumi. Lakini tunafanya hivyo pia kwa kuzingatia Hali halisi ya nchi husika, na tumeshawekea mabalozi wetu malengo ili kuhakikisha kila ubalozi unaweza kuleta mwekezaji. Tunafahamu idadi ya wawekezaji kutoka nchi moja hadi nyingine utatofautiana. Kwa mfano sasa nchi inayoongoza kwa kuleta wawekezaji wengi kuliko nchi nyingine ni China, inafuatiwa na Uingereza, inafuatiwa na Kenya, inafuatiwa na Afrika ya Kusini. Kwa hiyo tumewapa pia indhari mabalozi wa nchi nyingine wa Tanzania nchi nyingine pia kuongeza juhudi za kuletea wawekezaji. Kwa mfano nchi ya Brazil ambayo ina teknolojia kubwa katika mambo ya sukari. Kwa mfano nchi ya India ambako pia tunaweza tukapata teknolojia na mambo ya IT. Kwa hiyo ni kweli ninachokisema kwamba kuna balozi ambazo zimefanya vizuri zaidi na kuna balozi ambazo tuna umuhimu wa kuziambia ziongeze juhudi. Na sasa tutawacha wenyewe wafanye, tutawekea kila ubalozi malengo kulingana na hali halisi na muktadha wa nchi hiyo, ilete kiasi gani cha wawekezaji.
Inapotokea mmewawekea malengo na hawajayatimiza, wanakutana na nini kinachofuata baada ya hapo?
Hayo ni mambo ambayo nisingependa kuyasema sana, lakini ni dhahiri mtu ambaye amewekewa lengo mara ya kwanza hakulitekeleza na hakuna sababu za msingi, amewekewa lengo mara ya pili hakutekeleza, hakuna sababu za msingi, maana yake mtu huyu atakuwa ameonekana kazi hiyo imemzidi kimo, na kwa hali hiyo basi atapewa kazi nyingine ambayo anaweza kuiweza, na kazi hiyo atapewa mtu mwingine ambaye atatimiza hayo malengo. Lakini kama nilivyosema, bado tunawahimiza na ni imani yetu watatekeleza, na wakishindwa kufanya hivyo basi kama nilivyosema, hatua nyingine zitachukuliwa ili kupata watu wenye uwezo wa kufanya kazi hizo kwa jinsi nchi ilivyopanga na ilivyolenga.
Sawa, katika hoja hiyo hiyo ya utendaji kazi wa balozi hizi, katika mjadala huu wa bajeti yako tumesikia hata baadhi ya wabunge wakisema kwamba kuna baadhi ya nchi ambazo ofisi zipo lakini watumishi ni haba. Kulikoni watumishi hawapelekwi kwenye balozi hizo, kitu ambacho wabunge wanasema inafanya hata kuzorota kwa ufanisi wa baadhi ya balozi huko nje?
Ningependa kusema kwamba mara baada ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kushika uongozi Oktoba mwaka 2015, moja ya eneo ambalo aliona ni muhimu lifanyiwe marekebisho makubwa ilikuwa ni watumishi katika balozi zetu. Balozi zetu zilikuwa na watumishi wengi sana ambao ufanisi wa kazi zao ulikuwa hauonekani. Kwa maamuzi yalichukuliwa kwamba warudi nyumbani ili tufanye tathmini ya kila ubalozi, tuainishe aina ya msisitizo katika kila ubalozi na katika kila nchi, na baada ya hapo sasa ndipo tuamue ubalozi upi uwe na idadi ipi ya watu na aina gani ya watu. Kwa mfano kama nchi ya Ujerumani au ni nchi ambayo labda tungependa kupeleka watu ambao watatusaidia katika kuleta wawekezaji katika viwanda, lakini pia utalii. Nchi kama Uingereza tungependa kupeleka wataalamu wa uwekezaji. Nchi nyingine tungeweza kupeleka wataalamu ambao kwa mfano Rome, pale tuna shirika la chakula duniani, tuna mfuko wa chakula duniani, tuna mfuko wa fedha wa kilimo duniani. Kwa mahali kama hapo utapenda kupeleka watu ambao wana utaalamu wa kilimo na uwekezaji katika kilimo. Kwa hiyo zoezi hilo limekuwa linafanyika na limekaribia kukamilika, na baada ya hapo sasa tutaanza kupeleka wataalamu katika ofisi za balozi kulingana na mahitaji halisi ya ubalozi huo, lakini idadi haitarudi kama ile ya zamani. Idadi itakuwa ni idadi halisi tukiangalia pia mahitaji ya nchi, lakini pia tukiangalia mahitaji yanayohitajika katika ubalozi huo.
Profesa Palamagamba Kabudi, waziri wa mambo ya nje. Msemaji wa serikali Dr. Hassan Abbas amesema ziara ya Rais Dr. John Magufuli aliyoifanya katika nchi za kusini mwa Afrika ni sehemu ya maandalizi ya yeye kukabidhiwa uwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC kutoka kwa mwenyekiti anayemaliza muda wake Dr. Hage Geingob ambaye ni rais wa Namibia. Dr. Abbas amesema hayo katika mkutano wake na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam, kama tunavyoelezwa na Sheila Mkumba.
Dr. Abbas amesema licha ya kuwa ziara ya Rais Magufuli ililenga kuwakilisha nchi katika masuala ya kidiplomasia na kuingia mikataba mbalimbali, pia ni sehemu ya maandalizi ya mkutano wa viongozi wa jumuiya ya SADC ambao pia utahusisha makabidhiano ya nafasi ya uwenyekiti wa jumuiya hiyo, kijiti kitakachopokelewa na Rais Magufuli.
Lakini katika ziara hii pia Mheshimiwa Rais ameifanya ikiwa pia ni maandalizi yake. Mnafahamu mwaka huu Julai Tanzania inachukua wenyekiti wa jumuiya ya nchi za kusini mwa Afrika, yani SADC, na mwezi Agosti tutakuwa na mkutano hapa wa wakuu wa nchi na serikali za SADC. Tanzania itakuwa nchi mwenyeji kuanzia tarehe 17 Agosti mpaka 18 kama hakutatokea mabadiliko mengine. Kwa hiyo pia ilikuwa ni ziara na mnaona alikwenda mpaka Namibia kukutana na mwenyekiti anayemaliza muda wake pia. Kwa hiyo ilikuwa ni ziara muhimu kwa muktadha huo pia wa sisi kujiandaa kushika wadhifa huo mkubwa.
Pia akatolea ufafanuzi juu ya mkanganyiko uliopo kwa baadhi ya watu kuhusu matumizi ya laini za mtandao wa simu wa TTCL kwa watumishi wa umma.
Kwa Mheshimiwa Rais alichosisitiza pale ilikuwa ni kwa viongozi wanaowekewa vocha na hela ya serikali. Wale ndio wajitahidi kuwa na laini ya TTCL, walau zile vocha sasa zitaanza kuingia upo kama sehemu ya sisi pia kupenda cha nyumbani, lakini hatujasema na wala hakuna kwa kweli hilo agizo kwamba sasa watumishi wote kwa wale viongozi ambao wameanza kuwatisha watumishi, hili ni tamko rasmi la serikali na liagizo.
Halikadhalika, Dr. Abasi ameeleza namna serikali ilivyofanikiwa kuingiza mapato baada ya kufungwa kwa mfumo unaoangalia gharama za mawasiliano kwa mitandao ya simu TTTMS.
Mfumo kwa kuufunga tu tumeshaingiza bilioni 97.16 katika simu ambazo watu wanapiga nje, kampuni za simu zinapata hela, lakini serikali ilikuwa haiwezi kupata kodi yake stahiki. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha namna gani mifumo hii ya kisasa ambavyo imeanza kusaidia serikali kuongeza mapato yake.
Kwa upande wa sekta ya madini, amesema tayari mikoa 24 imefungua masoko ya madini nchini. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Zanzibar inatarajia kutumia zaidi ya shilingi bilioni 32 kuendeleza ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji maji katika mabonde ya Makwararani, Mlemele na Kinyasini ambayo yana ukubwa wa hekta 500 ili kuimarisha sekta ya kilimo. Hayo yameelezwa na Waziri wa Kilimo wa Zanzibar Mmanga Mjengo Mwajiri, ambaye alikuwa akiwasilisha bajeti ya wizara yake akisema miundombinu hiyo ya umwagiliaji inajengwa kwa lengo la kuimarisha sekta ya kilimo. Naima Haji anatueleza zaidi.
Sekta ya kilimo ni miongoni mwa sekta ambazo zinategemewa na wananchi wengi katika kujipatia kipato, ambapo kwa zaidi ya asilimia 40 sekta hiyo imeweza kutoa fursa za ajira kwa wananchi. Katika kuendeleza sekta hiyo, Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi inaelezea mikakati yake katika kuhakikisha wakulima wananufaika na kilimo cha umwagiliaji kwa kujenga mabwawa mawili, visima 16 na mtaro wa umwagiliaji kupitia mradi wa Exim Bank ya Korea.
Kuendeleza ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji maji hekta 500, mabwawa mawili, visima 16 pamoja na mitaro ya umwagiliaji kupitia mradi wa Exim Bank wa Korea, 65 kupitia mradi wa ERP pamoja na kukarabati hekta 87. Kufuatilia uzalishaji wa mpunga katika eneo la ekari 33,800, 20,800 Pemba na Unguja 13,000 pamoja na mazao mengine ya kilimo.
Mengi ya mashamba yanayomilikiwa na Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi hivi sasa hayatumiwi ipasavyo na wizara kwa madhumuni yaliyokusudiwa ya kuwa mashamba ya mfano ya kutoa elimu kwa wakulima, yani demonstration plots, pia kuzalisha mbegu bora.
Wakichangia hotuba hiyo, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wamesema licha ya kuwepo kwa eneo kubwa la ufugaji, lakini bado wanyama wengi wanakabiliwa na changamoto ya maradhi, hali inayowasababishia hasara wafugaji.
Wafugaji wafanye nini? Leo hatuna sababu ya kuagizia mifugo kutoka nje hapa, mayai au nyama za kuku, haiwezekani. Eneo tunayo, hali ya hewa ni nzuri ya kufugia, lakini tunasumbuliwa na maradhi. Hatua tunaendelea kupata kidogo kidogo, kuanza viwanda vya chakula tayari hatua hizo. Kwa hivyo maradhi yanasumbua wananchi wanaojishughulisha na mifugo.
Tufuatane tukawaangalia wakulima wale jinsi wanavyopata tabu. Barabara mbovu, kilimo chao wanalima kwenye mawe, halafu hata maji hakuna.
Kwa upande mwingine, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wameiomba Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi kuhakikisha inaimarisha huduma za wakala wa matrekta hapa visiwani Zanzibar ili wananchi ama wakulima waweze kulimiwa mashamba yao kwa wakati. Kutoka Baraza la Wawakilishi, Naima Haji, Azam News.
Naam, unaendelea kuangalia Azam News. Mimi ni Fatma Almas Nyangasa, mwenzangu ni Raymond Nyamuhula. Profesa Kabudi ateta nasi atuambia ni kwa nini Zimbabwe iondolewe vikwazo. TPDC yaanza kulipwa deni lake la shilingi bilioni 500 wanalodai TANESCO.
Nikushukuru sana kwa kuendelea kubaki nasi. Karibu tena katika Azam News. Bado nami Raymond Nyamwihula, mwenzangu ni Fatma Almas Nyangasa. Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi amesema wanaoumia katika vikwazo vya kiuchumi nchini Zimbabwe ni wananchi wa chini, hivyo wakati umefika wa kuondoa vikwazo vya kiuchumi kwa nchi hiyo. Ameweka hayo bayana alipozungumza na Azam News, akisisitiza nchi za SADC pia zitanufaika kwa kufanya biashara na Zimbabwe itakapokuwa huru dhidi ya vikwazo vilivyowekwa.
Sasa jumuiya ya kimataifa baada ya uchaguzi uliofanyika nchini Zimbabwe na Mheshimiwa Emmerson Mnangagwa kuchaguliwa kuwa rais wa Zimbabwe, kuondoa vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Zimbabwe ambavyo vimeifanya Zimbabwe irudi nyuma kiuchumi katika ngazi ya kilimo, ngazi ya utalii. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa kwamba wanaoumia katika vikwazo vya uchumi ni wananchi wa kawaida wa Zimbabwe. Nchi za SADC haijaiwekea Zimbabwe vikwazo vya uchumi. Ndio maana shirika la ndege la Tanzania linakwenda Harare mara tatu kwa wiki na nchi zote. Hii tunazungumzia jumuiya za kimataifa. Na ni wazi Zimbabwe ilikuwa ni nchi yenye nguvu kiuchumi katika upande wa madini, katika upande wa utalii na katika upande wa kilimo. Ikiwa vikwazo vitaondolewa na Zimbabwe ikaimarika, ni wazi kabisa biashara kati ya sisi na Zimbabwe itaimarika na mahusiano yataimarika, na tunaweza kupeleka watalii kutoka nje kupitia Tanzania kwenda Zimbabwe na kutoka Zimbabwe kuja Tanzania kupitia shirika la ndege la Tanzania na shirika la ndege la Zimbabwe. Lakini swala la kuondoa vikwazo ni haki ya Wazimbabwe kuondoa vikwazo, kwa sababu Tanzania haioni kama kuna sababu yoyote ya kuwawekea vikwazo Zimbabwe.
Profesa Palamagamba Kabudi, waziri wa mambo ya nje. Kaimu mkurugenzi wa shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC, Mhandisi Kapuulya Msomba amesema deni walilokuwa wakilidai shirika la umeme nchini TANESCO limepungua kutoka shilingi bilioni 500 hadi kufikia shilingi bilioni 340. Mhandisi Kapuulya amesema hayo jijini Dodoma wakati huu ambapo TPDC inataraji kuadhimisha miaka 50 tangu kuanzishwa kwake.
Deni ambayo tunaidai TANESCO ni deni la kibiashara. Deni la kibiashara maana yake sio deni baya, ni deni ambayo linalipika, na imesemwa pia kwenye speech na maelezo ya Mheshimiwa Waziri, na ndivyo ilivyo kwamba limepungua kutoka karibu 500 na saizi kufikia 340 bilioni ndio ambayo tuko nadai, ambayo tunadai. Lakini deni la kibiashara ambao na TANESCO wamejizatiti na tumekubaliana na wameendelea kulipa tangu mwezi wa 12. Tumeendelea vizuri sana, wanalipa invoice ambacho ankara ya mwezi wanalipa na zaidi ya ankara ambao kabla hapo walikuwa hawalipi. Kwa kumekuwa maendeleo mazuri kabisa kwa ajili ya ulipaji wa deni ambao tulikuwa nao TANESCO.
Ni Mhandisi Kapuulya Msomba, kaimu mkurugenzi wa TPDC. Tuelekee kule mkoani Njombe ambapo wakulima wa parachichi katika mkoa huo wamehimizwa kuendelea kujikita katika uzalishaji wa zao hilo kwa kufuata ushauri na utaratibu wa kilimo hai ili kupata matunda yenye ubora na sifa za ziada zitakazowasaidia kujiwekea uhakika katika soko la dunia. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Ikiwa ni mwendelezo wa msimu wa mavuno ya tunda la parachichi katika maeneo tofauti ya mkoa wa Njombe, matumizi ya elimu ya kilimo hai ndiyo msisitizo mkubwa unaotolewa kwa wakulima wa zao hili, kwa kuwa licha ya faida na matumizi mengi ya tunda hili, ubora wake huwa katika kiwango cha juu linapozalishwa kwa mfumo wa kilimo hai.
Nchi za wenzetu kule wanatumia matunda haya kama sehemu ya dawa. Kwa hiyo kama ni sehemu ya dawa, wanapenda zaidi matunda ambayo yamezalishwa katika mfumo wa kilimo hai ambayo hayana malimbikizo au mlimbikizo wa kemikali mbalimbali kwenye matunda.
Wapo wanunuzi wanaojitokeza kwa wakulima wanaozalisha kwa mfumo wa kilimo hai pekee, na baadhi ya wakulima niliozungumza nao wamekuwa mashuhuda wa kuelezea tija inayopatikana kwa kufanya kilimo hai.
Kwenye kilimo hiki ambacho tunaelekezwa kwa sasa kwamba matunda yanakuwa makubwa, yana mvuto na hata wateja na wenyewe ndio wanaotaka hayo.
Tunaboresha matunda ili angalau yatinyanyue toe maisha, yatoe hatua fulani kwenye maisha yetu. Na pia ni faida hata kwetu sisi. Hatulimi kwa kuteseka sana.
Bwana Shamba Noeli anaelezea tathmini kuhusu namna wakulima wanavyoweza kutumia fursa ya uzalishaji wa matunda yenye sifa kwa soko la kimataifa.
Kwa maeneo ya Njombe hatutiririshi maji ya machafu yenye kemikali kutoka viwandani. Maeneo yetu ni safi, maji yetu ni safi, na hali nzima ya kijiografia ni safi, mazingira yetu hayajachafuliwa. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kufanya kilimo hiki. Kwa hiyo tathmini kwa ujumla ni kwamba mpaka sasa tupo kwenye nafasi nzuri sana, na kama tutaitumia fursa hii vizuri, basi tutaweza kuwa na jina zuri sana kwenye soko la kimataifa.
Upo utaratibu ambao unapaswa kufuatwa katika zoezi zima la uchumaji wa matunda haya ya parachichi kama ambavyo kiongozi wa wakulima anaelezea.
Vya kuzingatia zaidi ni kuto kuvuna matunda yasiyo sahihi, kwa sababu wakivuna matunda reject nyingi tayari watakuwa wamemuumiza mkulima, mkulima atakuwa amepata hasara. Kwa hiyo tunashauri waache matunda zaidi mengi kwenye mti ambayo hayastahili kutoka, ili mkulima baadaye ajitafutie mwenyewe soko.
Msimu wa mavuno wa parachichi kwa mkoa wa Njombe huanzia mwezi Machi mpaka mwezi Septemba. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Wajasiriamali wamelalamikia uwepo wa riba kubwa ya mikopo inayotolewa na taasisi za kifedha, jambo wanalodai linasababisha kwa kiasi kikubwa kushindwa kwao kuchukua mikopo ya kuendeleza biashara zao. Hayo yamebainishwa na wajasiriamali waliojitokeza kuonyesha bidhaa zao kwenye maonyesho ya siku 10 ya biashara na utalii mkoani Tanga yanayofanyika katika viwanja vya Mwahako. Mariam Shedafa amekutana nao.
Wajasiriamali hao wamesema kwamba licha ya kuwepo kwa fursa za mikopo inayotolewa na taasisi za kifedha, lakini wanashindwa kunufaika nayo, hali inayopelekea kushindwa kuendelea kibiashara.
Changamoto ambayo tunaipata kama si wajasiriamali, cha kwanza mitaji hatuna. Na kama mimi msichana nataka kujiinvest kuwa mjasiriamali, lakini sina mtaji. Vile vile serikali yetu kama serikali yetu inasema watu wengi wafanye biashara wawe kwenye, ili wapewe fedha wawe kwenye vikundi, lakini kwenye vikundi pia kuna changamoto.
Kwa taasisi za kibenki kwa kweli ninawaomba kwanza wasiwe na makato yale makubwa sana, kwa sababu mjasiriamali anapopata mkopo anatakiwa apewe ile grace period. Asipopewa ile, akiambiwa mwezi huu anapewa mkopo afu mwisho wa mwezi anaambiwa aanze marejesho, kwa kweli kwa wajasiriamali wengi wanakuwa wanafeli hapo.
Hata hivyo, baadhi ya taasisi za kifedha mkoani hapa ambazo zinashiriki maonyesho hayo zinasema kwamba baadhi ya wajasiriamali wengi wanashindwa kupata mikopo kutokana na kukosa elimu pamoja na vigezo vinavyohitajika.
Tuna hiyo changamoto, na changamoto sio riba kubwa, changamoto ni watu hawafahamu. Sisi ni benki ya biashara. Bado leo kwenye soko sisi bado ndio benki yenye riba nafuu kuliko benki nyingine. Na hata hao watu ambao wanasema riba kubwa, ukimuuliza ngapi anaweza asikwambie. Kimsingi sisi lengo letu sio kukupa mkopo, tunataka kukusaidia ukue. Sisi tunakufanya mkopo wa kukuza mtaji wako.
Na kumekuwa na changamoto nyingi kwenye hii sekta ya mikopo, hasa kwa wakina mama. Wakina mama wamepewa nafasi nzuri sana kwa benki ya CRDB. Tunatoa mikopo maalum inaitwa mikopo ya Wafi, ambayo tunamwezesha mama ambaye ana biashara ndogo aweze kuikuza biashara yake. Lakini changamoto kubwa ni kwamba wakina mama tumeishia pengine kulalamika, hatujui tufanye nini, tuweke biashara iwe rasmi, tufuate taratibu za serikali, kama ni kulipa kodi ulipe kodi ili uweze kukopesheka.
Kwa upande wake, wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA aliwashauri wenye makampuni kufanya usajili kwa kutumia mfumo mpya wa kielektroniki ORS.
Naomba pia nitoe rai. Sasa hivi tuna mfumo wetu mpya unaitwa ORS, Online Registration System, ambapo badala ya mtu kufunga safari kuja Dar es Salaam kuweza kufanya usajili, sasa hizi mtu anaweza kufanya usajili popote alipo.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Zaidi ya wanawake 8,000 hufariki dunia kila mwaka, huku watoto 321 walio chini ya miaka 5 hufariki dunia pia kila siku nchini kutokana na matatizo mbalimbali ya uzazi. Nusu ya watoto hao hufariki ndani ya mwezi mmoja baada ya kuzaliwa na asilimia 40 hufariki ndani ya saa 24 baada ya kuzaliwa, hali ambayo inalazimu shirika la kuhudumia watoto duniani UNICEF kukutana na viongozi wa dini ili kuwajengea uwezo juu ya kuhimiza jamii katika masuala ya uzazi salama. Ali Isa anatuarifu zaidi.
Licha ya juhudi zinazochukuliwa na mashirika na taasisi mbalimbali, bado vifo vya wanawake na watoto vimeendelea kutokea, ambapo hali inatajwa kuwa si ya kuridhisha nchini. UNICEF inaona ipo haja kukaa pamoja na viongozi wa dini ili waweze kuongeza nguvu mapambano ya kupunguza vifo vya wanawake wajawazito na watoto.
Viongozi wa dini ni moja ya wadau muhimu sana ambao wanaweza kutusaidia kuisukuma kampeni hii na kusukuma ajenda hii ili tukapata matokeo chanya. Hii ni kwa sababu viongozi wa dini kwanza wana watu wanaowaamini, wanaaminika sana kwa waumini wao, na wana fursa na majukwaa ya kuweza kusambaza habari hizi, kuwaelimisha waumini wao.
Kwa upande wake, msaidizi mratibu wa elimu ya afya Zanzibar, Abdurrahmani Musa Kwanza, amesema vifo hivyo vimeongezeka kwa asilimia 14, jambo ambalo linahitaji nguvu ya pamoja ya viongozi hao wa dini katika kupunguza vifo hivyo.
Target ni kwamba tulikuwa tumepanga tufikie angalau watu 110 Kwa kila watu 100,000, lakini sasa hivi kwamba tuna 191.
Uislamu unaamrisha kwamba tuoane, tuzaane, lakini siamini kwamba Uislamu umetaka kwamba basi tuzaane kiolela tu, hata kama huwezi kuwalisha basi wewe uzae tu, huwezi kuwasomesha. Uislamu haukusema hivyo.
Tanzania inatajwa kuwa ni nchi ya 10 duniani yenye vifo vingi vya watoto wachanga vinavyotokana na matatizo mbalimbali ya uzazi. Ali Isa, Azam News, Zanzibar.
Serikali imeagiza halmashauri zote za mikoa minne inayoongoza kwa udumavu hapa nchini kuanza kutenga bajeti ya lishe kwa ajili ya kununua vyakula ambavyo vitasaidia kuongeza lishe bora kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5 kwenye maeneo yao. Mikoa inayoguswa hapa ni ya Dodoma, Morogoro, Iringa na Rukwa ambayo inaongoza kwa udumavu nchini, ambapo Rukwa inaongoza kwa kuwa na asilimia 56 ya watoto wenye hali hiyo. Agizo hilo limetolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Seleman Jafo, wakati akizindua kampeni ya kitaifa ya lishe endelevu mkoani Rukwa inayolenga kupambana na tatizo la udumavu na utapiamlo hapa nchini.
Leo hii kwa nini swala zima la lishe limekuwa ni changamoto kubwa? Ni kwa sababu ya elimu. Ndugu zangu wana Rukwa na ndugu zangu wa Tanzania kwa ujumla, tuna kila sababu kujielekeza katika swala zima la elimu, na ndio maana katika mabanda haya nilipopita nilitoa maelekezo. Sasa katika vituo vyetu vya afya, katika kliniki zote, kina mama wanapopita huko, ni lazima ajenda ya kutoa elimu ya lishe iwe ajenda ya kudumu katika maeneo yetu haya.
Baadhi ya kina mama na familia kwa ujumla kutozingatia taratibu za unyonyeshaji na ulishaji bora kwa watoto wenye umri chini ya miaka 2, nalo ni tatizo kubwa. La tatu, utamaduni na mazoea ya wananchi wengi kutumia aina fulani ya vyakula hususan nafaka kwa muda mrefu bila kuchanganya na makundi mengine ya vyakula.
Utapiamlo una athari mbaya kwa mtu binafsi, familia na taifa. Inaathiri maendeleo ya kimwili na pia ya kiakili. Hupunguza kinga yao. Lishe duni huchangia kuwa na uwezo mdogo wa kujifunza.
Shughuli za lishe endelevu zitakuwa zikitekelezwa ili kuboresha uwezo wa mamlaka za serikali za mitaa kutekeleza mipango na mikakati ya taifa wa sekta mtambuka za lishe katika ngazi ya jamii.
Huyo ni Dr. Joyce Mwakaganda, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa kampeni ya lishe endelevu. Taarifa hiyo ndio ambayo inatupeleka ukingoni mwa taarifa yetu ya habari usiku wa leo, lakini tujikumbushe tuliokuwa nayo.
Namibia wametuhakikishia kwamba watahitaji kiwango fulani cha nafaka.
Serikali yawahakikishia wakulima wa mahindi soko la uhakika nje ya nchi ikiwemo Zimbabwe na Namibia.
Vitambulisho 764 katika zoezi la uhakiki tulilolifanya havijulikani viko wapi.
Watumishi wa serikali mbaroni kwa upotevu wa fedha za vitambulisho vya wajasiriamali.
Zamani sisi napata kama tani 5 mpaka tani 8 kila mwezi, lakini mwezi hii imeongeza kama mara 2 mara 3.
Mifuko ya plastiki inayopigwa marufuku na serikali yageuka fursa ya kiuchumi kwa kiwanda huko Mwanza.
Na wakati DRC wakijiandaa kumzika waziri mkuu wa zamani Etienne Tshisekedi, Angola wavutana maziko ya Jonas Savimbi.
Asante sana kwa kuwa nasi katika taarifa ya habari usiku wa leo. Umekuwa nami Raymond Nyamwihula.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa na kuletea matangazo haya, tukutakie usiku mwema na tafadhali endelea kutufuatilia katika vipindi vyetu mbalimbali hapa Azam TV.